Ya Barclays Tanzania imekabidhi vifaa vya ujenzi kwa mkuu wa mkoa wa Kagera vyenye thamani ya shilingi milioni 10 ikiwa ni mchango wao kwa wasaidia waathirika wa tetemeko la ardhi lililotokea mkoani humo hivi karibuni.
Akiongea wakati wa kukabidhi vifaa hivyo, mkuu wa kitengo cha masoko na mawasiliano Aaron Ruwanga amesema kuwa vifaa hivyo vitasaidia pia kurejesha miundombinu ya taasisi za serikali zilizoharibiwa na tetemeko hilo. Vifaa vilivyokabidhiwa ni pamoja na mifuko ya saruji 500 na mabati 148 na kueleza kuwa msaada huo umetolewa na Barclays kwa kushirikiana na wafanyakazi wa benki hiyo.
Leo hii tumekuja Kagera na sisi kutoa msaada wetu kwa maafa yaliyotokea, kwani tumeona ni vizuri tufanye hivyo. Tuna ndugu jamaa na marafiki na wenzetu wa Kagera wamepata maafa, tukasema sisi tuje basi tuwe na sisi msaada wetu. Kwa kweli ni kitu kidogo, lakini kama benki tumeona bora tuje kufanya hivyo, na michango hii tunaotoa hivi siku ya leo ni kwamba ni management pamoja na wafanyakazi wa benki wamejikusanya wenyewe wakatoa hela zao katika mishahara yao na wakasema okay, basi hiki kidogo naomba ukatupelekee kwa Kagera sisi tusaidie.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa Kagera Salum Kijuu akiongea baada ya kupokea msaada huo wa vifaa vya ujenzi vilivyotolewa na benki hiyo ya Barclays amewashukuru wafanyakazi wa benki hiyo kwa kuguswa na kutoa mchango wao kwa ajili ya kuwasaidia wahanga waliokumbwa na tetemeko la ardhi na kuwaomba wengine kuiga mfano huo.
Tuletea msaada wa cement mifuko 500 na bati 144 kwa ajili ya wahanga. Tunashukuru sana kwa msaada huu. Tunashukuru sana Barclays Bank kwa kuguswa na tukio hili la tetemeko na maafa yaliyotupata. Tunashukuru sana na msaada huu mliotupatia, basi utaelekezwa moja kwa moja kwa wananchi walioathirika na tetemeko hilo.
Nikiripoti kutoka Bukoba, mimi ni Mathias Byabato.